Unafahamu ukubwa wa kampuni za mavazi, nazungumzia Gucci pamoja na Louis Vuitton. Unafahamu ukubwa wake, mavazi anayotoa, ushaona watu kadhaa wamevaa eh? Sasa pata picha, ile ni idea ya Uncle Snoop. Mjomba wako anakwambia ile ilikuwa ni idea yake, na Louis V pamoja na Gucci wao waliiba idea yake. Unaambiwa miaka ya 90 huko Uncle alikuwa na brand yake, sema wakasema brand zake au hizo nguo zake zinahusisha magenge ya kihalifu, hivyo basi wakafungia. Lakini baadaye akaja kuona Gucci pamoja na Louis V wamekuja na design kama yake. Anyways, karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Kama nilivyokuambia, tuko na story ya Uncle Snoop. Yeye kwenye mahojiano yake ya hivi karibuni alisema kuwa, ngoja nimnukuu alichokisema: "Nilikuwa na brand yangu ya nguo iliitwa Snoop Dogg Clothing." Anasema mwanzoni mwa miaka ya 90 New York ilikuwa ni kiwanda cha fashion. Watu wote wa East Coast, yani rappers, walizivaa nguo zangu. Baadaye wakasema nguo zangu zinahusisha magenge, yani gang, na makundi ya kihuni. Sasa maduka makubwa waligoma kuchukua hizo nguo zangu. Baadaye brand yangu ikafungiwa. Miaka 3 mbele, Gucci, Louis Vuitton, hao wote walikuja kuweka muundo wangu kwenye nguo zao. So this is what I'm talking about, kwamba Uncle Snoop anadai kwamba walitoa vitu kadhaa kwenye brand ya nguo zake ambayo ilikuwa inaitwa Snoop Dogg Clothing na wakaweka kwenye nguo zao, lakini si mbaya, yeye mwenyewe anagonga Gucci siku hizi, anagonga yani hadi miwani anapiga ya Gucci, lakini pia Louis V kama kawa. Kama unakumbuka ile clip yake wakati anapewa nyota yake kwenye ile Hollywood Walk of Fame, ile aliyokupigia "I wanna thank me for believing in me, I wanna thank me", ile uliona amevaa Gucci. So it's all good, anasemea tu kwa sababu ni TBT, but it's all good. Oh, that's what's up. Mimi naitwa Sarafina Jerry, and just like that, behind the camera nilikuwa na Dravage the Gast. Tulikuwa na Webline Computers. Don't get twisted and don't go nowhere. Bye bye.